Mutale kwa maana ya kwenda kutengeneza kitu ambacho tunasema combination play, kuungana ili tuanze kuiona Simba wakiwa wanatengeneza zile pembe tatu kiwanjani katika eneo la juu. Joshua Mutale, yes, anafaa kwenda kuchukua nafasi ya mtu, lakini kama unahitaji kumpata mtu ambaye atapiga zile pasi za kuvunja mistari miwili ile ya mwisho ya ulinzi, kwa maana ya mstari wa kiungo wa ulinzi na mstari wa mabeki ambao ndo mstari wa mwisho wa ulinzi, unahitaji kuwa na mchezaji aina ya Morris Abraham, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kuiona pasi ya mbali na kuchagua, na ana uwezo mzuri wa kupiga mbali. Joshua Mutale na Morris Abraham tofauti yao, Joshua Mutale anaweza kuja kuzifungua hizi korido za kiulinzi, kwa sababu ukiangalia Gaborone kwa kiasi kikubwa wachezaji wengi wanacheza katikati ya kiwanja, tunasema ile vertical, na wamepunguza distance kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Yaani eneo la ulinzi na eneo la viungo wako karibu sana na eneo la washambuliaji, kitu ambacho kinawafanya wao wanawahi kuupokea mpira au kuurejesha mpira kwenye himaya pale ambapo wanakuwa wameupoteza, Simba ameupoka ule mpira, ndo wamepata faida hiyo. Sasa ili kuweza kufungua ile idadi kubwa ya wachezaji wa Gaborone ambao wako pale, utamhitaji Joshua Mutale ili akakutengenezee zile pembe tatu kwa kuungana na mshambuliaji wa kati na namba 10 wake, ama mshambuliaji wa pembeni kwa maana ya namba 7 na namba 11. Hilo ni suluhisho la kwanza. Suluhisho la pili ndio huyo Morris Abraham, ili aipitishe mipira ambayo ataikimbilia mshambuliaji Selemani Mwalimu, ama kama hii haiwezekani, njia nyingine ya mwisho ni kumbadilisha mshambuliaji huyo wakati alianza Selemani Mwalimu, umlete mshambuliaji mwingine ambaye ana sifa tofauti na Selemani Mwalimu. Na ukiwaangalia wote wawili ambao wako nje, Jonathan Sowah, Steven Desse Mukwala, wote wana sifa tofauti na Selemani Mwalimu, wanaweza kuingia na kutoa kitu cha tofauti.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam,